Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mkutana kupia nafasi zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Aunty Ezekiel. Kuna video moja hapa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwenye peji za udaku na sehemu tofauti zikionyesha mwanadada Kajala Masanja pamoja na Aunty Ezekiel walitaka kupigana walipokuwa kule Arusha, wawili hawa. Sababu ni nini? Unaambiwa mpaka afikia hatua wakataka kupigana. Aunty Ezekiel ndo chanzo cha yote. Na hapo unaona walikuwa wamekaa, alikuwa ni Aunty Ezekiel, Kajala Masanja pamoja na mwanadada Wolper. Wolper ndo tunafahamu yeye kidogo anabifu na Aunty Ezekiel, inavyosemekana kwa watu kwamba hawa watu hawapatani, hawa watu hawaelewani. Ni kwa sababu gani? Unaambiwa mara huyu kamchukulia bwana wake, mara mambo yameenda karudi, wamezulumiana mara pesa, kila mmoja anaongea la kwake. Lakini Kajala hapa na Aunty Ezekiel ghafla tu mambo yalibadilika, na huyu mwanadada Aunty Ezekiel akawa anamwambia kila mmoja na maisha yake, anamwambia asogee kule. Kitu ambacho kilimshangaza mwanadada Kajala Masanja na wakataka kuzichapa live. Unaona Kajala aliweza kumkata jicho moja baya, alimwangalia vibaya mno, lakini mwisho siku yaliisha. Ndio maana tuweza kuona wale wakipiga picha kwa pamoja wakiwa pamoja. Kwa hiyo manake ni kuashiria yale mambo yaliisha, wakasameana na maisha yakaendelea kama kawaida. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imepostiwa ikisambaa mtandaoni ikionyesha hawa watu kidogo wazirushe.
Kila mtu na maisha yake.
Akae hapo hapo tu kuliko kuhamisha wao usithubutu.
Kila mtu na maisha yake.
Akae hapo hapo tu kuliko kuhamisha wao usithubutu.
Kila mtu na maisha yake.
Akae hapo hapo tu kuliko kuhamisha wao usithubutu.
Kabla kuangalia kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Kajala bado kidogo wazichape Arusha kwenye uzinduzi wa filamu ya Irene Uwoya. Kidogo tu wazichape. Wasema hii miwani Kajala kama vile buibui. Wasema Kajala apendi eti mwishoni kasema nashukuru kwa kuzuia ugomvi. Wasema hiyo video iko wapi jamani waliotaka kuzichapa? Mimi ni mwana tu wameangaliana tu kwa hasira, lakini sio kwamba wanataka kuzichapa. Wasikwamba anti anataka kutolewa meno maskini, yaani angejichanganya tu akapigana huyo dada. Mwanamke ambaye anazukaa kila siku gym, halafu anategemea anaweza kapigana naye, labda alikuwa anajitafutia tu kuumizwa bure, lakini sio kwamba anaweza kupigana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mtu wa mazoezi mno. Usimuona au hajui kama Kajala anashindaga gym, alikuwa anaumizwa vibaya mno, right, kama angeendelea kuleta hizo kuyokuyo zake. Halafu Kajala si mgomvi jamani, cheki alivyomwangalia, halafu akasema nashukuru kwa kuzuia ugomvi. Nakwambia anti atafumuliwa na Kajala, we mwache tu, Kajala sio level yake kwenye masuala ya ngumi. Wasikwamba sana yani, angejichanganya tu akaona ndo angejua walimwengu wapoje. Wasema hiyo miwani amekuwa kama Asumani DJ LB. Wasema alafu anti anaonekana mtu wa short temper sana. Yani kidogo tu ana paniki. Alafu mwisho wa siku hata ugomvi hawawezagi ya watu. Mtu ambaye anawahi kuchukia, anawahi kupaniki, ugomvi huwa hawezi kupigana. Ni vile tu anakuwa na mdomo mdomo sana na kujikuta anajua kila kitu. Mimi najua ni Jackie ndo catalyst hapo. Jacqueline ndo chanzo. Unamwona anavyocheka tu kwanza. Anacheka akionyesha kwamba haya mambo yangetokea yeye angekuwa upande wa Kajala Masanja. Inaonekana hampendi hata huyo mwanadada ambaye ni Aunty Ezekiel. Wasukuma Mungu tunaomba mastaa wapya, hawa washazeka, tunataka utubadilishie mastaa waje wengine. Mastaa Mungu aweze kubadilisha, atakuwa ni hawa hawa.
Kwa sababu wale ambao ni mabinti wadogo tu ambao tunawategemea wameshindwa kujiweka kwenye ustaa na kuongelewa zaidi au na kufanya vitu ambavyo vitawaweka kwenye mainstream. Lakini sasa hivi wanaobaki ni wale wale tu siku zote ambao tulikuwa tumeshawazoea mpaka leo hii bado wapo wanaendelea kuzungumziwa. Wasema anti angepigwa na Kajala. Kajala ni bondia, anajisaulisha, anajitoa password. Wasema kwamba hajui kama asio level yake kwenye ngumi, anatafuta hapa kofia sio, yaani angepigwa mpaka singeamini. Wasema achana na anti, zingatia miwani ya bi mkubwa. Wasema mbona naona tumbo kubwa tu jamani, mimi ngumi za mabibi sijui ingekuwaje, nani angeshinda hapo hatujui. Ila anti ndo maana hakiendeleagi na komwe lake, sura mbaya muda wote, kinawaza shari tu jamani. Ni aibu kubwa mno. Wasema anti kuzichapa na Kajala Frida hawezi, maana Kajala atamfumua ubongo wote nje. Usicheze na mtu anekesha gym na kulala gym kama kichawi hicho ki Aunty Ezekiel na blutiki yake ya mchongo, ndio maana akiendeleagi mchawi mkubwa eti anataka kuzichapa na Kajala, anamuweza kweli? Anti ni mchawi huyu, ni mnafiki mkubwa sana. Wasema kuna mtu hapo amebeba vyuma mwili mzima. Kajala akiamua kuwadodoa au kuwapiga wote Bongo Movie, hata wakimchangia wanawake wote hawamuwezi, maana yeye ni mtu wa gym gym na inajulikana hivyo. Wasema hiyo miwani jamani kama Masawe. Wasema mbona sijaona mimi wakitaka kuzichapa hayo mawani, mbona kama vile maski ya Krish. Wasema jamani, Aunty Karuz control tangu aonyeshe mapicha picha na kusa, yani siku hizi ni kama vile hajielewi, anataka kupigana na kila mtu, kitu ambacho sio kizuri. Yani sasa wewe upigane na huyu dada, unataka kupigana na huyu dada utamweza? Utamweza wapi? Jamani, acheni kielehele. Wewe huwezi kupigana na huyo dada anashinda akifanya mazoezi. Aunty Ezekiel ana kielele sana. Wasema kwamba jamani, mbona kama vile ana force vitu vingine ambavyo hata haviwezi jamani, ila anachokitafuta angekipata tu, ni swala la muda. Akitaka ajute maisha yake yote ni kupigana. Anasema kwamba jamani, mbona kama vile mabifu yasiyokuwa na maana. Sasa haya wamepigana wapi? Au mnalazimisha tu kitu ambacho hata hakipo? Jamani, sio vizuri. Acheni kuleta fitna kwa watu ambavyo sio vizuri. Wasema jamani, hata kama angepigana huyu dada asingemweza. Aunty Ezekiel hawezi kupigana na Kajala Masanja kwa sababu Kajala ni mtu ambaye ni wa mazoezi kila siku. Angejichanganya tu angekubali maisha yake yote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunakupitia kila wakati. See you once you see me again.